Naam, siku ya leo imekuwa ni siku mbaya zaidi hasa kwa wafuasi wa Baba Mona ambao wamekuwa wakimfuatilia sana katika mtandao wa TikTok. Ikumbuke kwamba Baba Mona pamoja na mwanawe Mona na dada yake kwa jina la Conny wametolewa katika chumba cha kuhifadhi maiti siku ya leo na wanapangwa kuzikwa hapo siku ya kesho. Ikumbuke kwamba Baba Mona pamoja na dada zake wawili na mtoto wake waliweza kuangamia katika ajali mbaya ya barabara takriban wiki 3 ambazo zimepita, ila dada yake mkubwa aliweza kupumzishwa hapo siku ya Jumatano nyumbani kwake kwa sababu alikuwa tayari amekwisha oleka. Ila kwa Baba Mona, Mona pamoja na dada yake Conny watakuwa wanapumzishwa hapo siku ya kesho. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba mitandaoni hizi ndizo taarifa ambazo zina trend kwa sana, na kama kawaida sisi kama Vickdimpoles tuko hapa kuvalia njuga swala hili, na bila shaka tutakupa updates za kila kitu ambacho kinajiri katika maandalizi ya mazishi ya watatu hawa, na bila shaka hapo siku ya kesho tutakuwa tunafuatilia moja kwa moja taarifa hizi ili kuhakikisha kwamba unapata upeo wote na kuhakikisha kwamba Baba Mona anapumzishwa pahala pema peponi pamoja na mtoto wake Mona na dada yake Conny. Fanya jambo la busara la kusubscribe kwenye channel hii ili wa kuanza kupokea taarifa zetu, au si?